Asante, asante mheshimiwa, habari ya saizi na wale wote mnaotusikiliza, habari ya saizi. Swahili fulani hapa Bushati kutoka Washington DC. Swali langu lilikuwa nauliza kwa wale Tundu Lissu hapa, anawaambia nini watu wale wanaolaumu kila kitu siasa? Yaani tukiwa hapa nasema mko kwenye siasa, tukiwa kwingine tuna posti tunasema siasa, mmekabiliwa na siasa. Na wakati juzi Mheshimiwa Mbowe akizungumza na wana diaspora alizungumza msemo mmoja, asema gharama wanaolipa watu wajanja kwa kuipuuza siasa ni kutawaliwa na wajinga. Sasa yeye anawaambia nini hao watu? Asante sana, swali langu ni hilo tu.
Naam, nashukuru sana ndugu yangu kwa swali lako zuri Swahili. Nafikiri nikupe nafasi Mheshimiwa Lissu uweze kujibu haya maswali kwa ufupi ili tuweze kwenda kuhitimisha mjadala kwa siku ya leo. Karibu Mheshimiwa.
Asante, nashukuru. Nafikiri tumeenda vizuri tu na niwashukuru kwa fursa. Nitaanza na la mwisho la kaka Abu Shastri. Nilifikiri huu mjadala ni watu wa kwetu tu, na wewe umeingia, sijui nani amekuruhusu, lakini haijalishi.
Dr. Patrick ameniruhusu.
Tangu lini Dr. Patrick ni wa Singida? Nilisema leo nizungumze na wakwetu tu.
Haya, sijajua mzee, samahani sana.
Haina shida. Nataka nianze na la kwako juu ya siasa. Siasa ni muhimu sana kwa maisha yetu yote, inaathiri kila kitu katika maisha yetu. In fact, inaamua whether tunaishi au tunakufa, whether tuna shule au hatuna, whether tuna matibabu au hatuna, whether tuna uhuru au hatuna. Siasa is about maisha yetu. Sasa kama kuna mtu anayefikiria ana akili timamu alafu anasema yeye hajishughulishi na siasa, huyu anahitaji kupimwa. Siasa is about life itself. Kwa hiyo nakubaliana na mwenyekiti kwamba gharama ya werevu wanaopuuza siasa ni kutawaliwa na wajinga, na ukitawaliwa na wajinga mambo yataenda kijinga. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu watu wetu wawe na interest ya kufuatilia mambo ya maisha yao, mambo ya kisiasa, kwa sababu wapende wasipende yanawaathirini. Mpende msipende, bunge la hovyo manake ni dawa hakuna mahospitalini na watoto hawasomi. Rais wa hovyo manake ni mnaletewa watu wasiojulikana au pesa zenu zinatapanywa. Huwezi kama una akili sawasawa, huwezi ukasema kwamba hutaki kujishughulisha na siasa. Sema hivyo maana yake ni una shida.
Swahili Villa